Polisi katika eneo la Kilimani wameanzisha msako dhidi ya wezi wa mabavu wanaoaminika kulenga zaidi maduka ya Mpesa jijini Nairobi.
Katika kisa cha hivi punde kwenye soko la Adams Arcade, mwanamume mmoja aliyekuwa na bastola anaonekana katika video akijaribu kumuibia mhudumu wa duka la Mpesa kabla ya makabiliano kuzuka na kusababisha kupigwa risasi kwa mhudumu huyo.
Ajenti mmoja pia alipigwa risasi alipokuwa akijaribu kumwokoa mwenzake.
Trevor Ngendo anaarifu zaidi.
Sofia Gathoni amenaswa katika picha hii ya kamera ya CCTV akijiandaa kufunga duka lake la Mpesa siku ya Jumamosi muda mfupi baada ya saa 1 usiku kabla ya mwanaume anayejidai kuwa mteja kutokea.
Sasa hapo kwa
Bila yeye kutarajia, mwanaume huyo anamkaribia na kumlenga kwa bastola kabla ya kumpiga risasi. Mshirika wa mhalifu huyo anaingia katika duka hilo na kujaribu kuingia kwa lazima wakati makabiliano yanapozuka, huku Sofia akijaribu kumsukuma, na ndipo mwanaume huyo wa pili anampiga risasi kadhaa kabla ya kutoroka. Katika makabiliano hayo, Paul Githinji ambaye pia ni ejenti alipigwa risasi na kufariki alipokuwa akijaribu kumwokoa Gathoni. Wawili hao walikimbizwa hospitalini ambapo walifariki kutokana na majeraha ambayo walipata. Idara ya upelelezi wa masuala ya jinai imetoa video nyingine ambayo inamwonyesha mwizi mmoja ambaye anaaminika kuwa sehemu ya genge la majambazi wanaolenga wahudumu wa maduka ya Mpesa, huku ikitoa wito kwa wananchi kusaidia kumtambua mwanaume huyo ili kuhakikisha kuwa haki inatendeka kwa waathiriwa. Trevor Ngendo, Darubini.